Wa Eastern aongee.
Tawe.
Tawe.
Semeni tawe.
Tawe.
Sasa nimesikia maneno iko hapa. Mheshimiwa Wetangula yeye hajajua kwamba nyumba yake imewachwa ikiwa mahame, ana habari. Wakati ile alitoka hapa akiwa na Ruto, wakaenda na huko Roma, kwa sababu yeye hujidai kwamba yeye ni baba wa Roma, na kawaza kendo mara 12 na ikakataa kuwaka, angaelewa kwamba stori yake ilisha. Ninamuona anajaribu kufanya mambo ambayo haelewi anafanya nini, wakati anaenda kwa matanga na kuanza kuongea mambo yanatembea. Natembeya is a national leader. Wacha vile ambayo anamuona ni kwamba ni governor Trans Nzoia. Tunamuelewa kwamba ni bwana ambaye anajaribu kuweka Luhya community iwe kama one family. Iwe one family. Vile ambaye alikuwa ameweka na Masinde Muliro, vile ambaye alikuwa ameweka na kijana wa Malwa, ndivyo anafanya. Anazungumzia kuhusu maskini wa Luhya community. Anazungumzia kuhusu kutengwa kwa Luhya community. Wakati ambao amemuona mara mingi akiongea, anasema kwamba anang'ang'ana vile ambaye anaweza kuwa kwamba Waluhya watahesabiwa kama watchman, Waluhya watahesabiwa kama housemaid, na watahesabiwa watu wa kufagia barabarani, watahesabiwa kama maofisa, na kila jambo ifanyike kama vile nchi zingine zinafanyika ama kabila zingine zinafanyika. Lakini bwana Wetangula amesahau kwamba yeye ule Natembeya azungumzii mambo ya chama cha Ford Kenya. Na yeye leo ningependa nimuelezee vizuri aelewe kutoka leo kwamba chama yake inaifananisha na Biblia Mathayo ya 25 mstari wa 37, ambaye amesema kwamba nyumba yako imewacha ikiwa mahame na utasikika tena. Amini usiamini, bwana Wetangula, kaa kula hiyo ya spika, uende ukapigana na bibi yako vile unapigana na bibi yako huko, lakini uhakikishe ukweli, hautakuwa mbunge na hautakuwa mahali popote pale. Watu wamesha kuelewa kwamba we ni nani, na kwa ile muda ambao umekaa umekuwa mtu wa kusumbua. Ndipo Waluhya wametafuta kiongozi wao na amemuweka kwa njia inayofaa. Wakati ambao ulienda wakamuinside, akawa kwamba yeye ni mtu wa kwenda kuchunguzwa, wakatafuta makosa aliyofanya wakamleta hapo integrity. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa kuisha kwako. Kama huna habari, ni vile watu wakuambia direct. Kwa hivyo ukizunguka kwa mahali ambapo kuna matango ukiongea mambo kama hayo, watu wakuona kama mjinga. Tafadhali ndugu yangu, elewa kwamba Natembeya ni nani unayezungumza mambo yake. Kukuza hiyo waya ni kama kukuza live wire. Kwa hivyo nakuhakikishia ukweli, hiyo ndio end of you. Amini usiamini. Hata huyu kijana ambaye ameweka hapo, ambaye ni sycophant wako, kijana ambaye hajatumia akili. Wakoli, wewe ungestahili kufikiria kwamba ule mzee ameisha, na wewe unaandamana naye, mnaandamana ukielekea wapi? Amini usiamini, sasa watu wa Bungoma wako na senator. Ni vile tu hawajakuambia wewe ondoka, ni muda hujafika, lakini wakati wako uliisha brother. Utakuwa wewe ulikuwa senator ya kwanza ni ya mwisho, kwa sababu hiyo ujinga uko naye Wakoli, hakuna mwingine Bungoma amekuwa na ujinga kama hiyo. Asante, Mungu awabariki na awafungue macho mjione na macho ya nyama. Asanteni.
Ngoja kwanza.
Bunge la Mwananchi.
Ngoja kidogo. Ngoja kwanza utaongea.